Nimekuwa nikipitia hapa some of the quotes about books, nukuu mbalimbali kuhusiana na vitabu. Naomba nikushirikishe nukuu tano. Inatoka kwa Charles W. Eliot, anasema books are the quietest and most constant of friends, kwamba kitabu ni moja ya rafiki mkimya sana ambaye yuko wakati nyakati zote, constant. They are the most accessible and wisest counselors, kwamba kitabu ni mshauri ambaye most accessible, wakati wote yupo ukimhitaji, and the most patient of teachers, na ni mwalimu mvumilivu, mvumilivu sana. Huyo ni Charles W. Eliot. Nukuu ya pili inasema, nukuu nyingine inatoka kwa J.K. Rowling, anasema if you don't like to read you haven't found the right book, kwamba kama wewe haupendi kusoma basi hujapata tu kitabu sahihi. Kwa wale ambao mimi sipendi kusoma, kipo kitabu chako sahihi, na leo kuna jibu hapa. Nyingine inasema when I have a little money I buy books and if I have any left I buy food and clothes, kwamba nikiwa na pesa huwa nanunua vitabu, ile ikibakia nitanunua nguo na chakula. Erasmus. Ya nne inasema that's the thing about books, they let you travel without moving your feet. Anaitwa Jhumpa Lahiri. Anasema hicho ndo kitu pekee kuhusu vitabu, kwamba they let you travel without moving your feet, vinakufanya usafiri bila hata kuinua miguu yako. Wow, that's awesome. Ya mwisho ya tano inasema it's better to know one book intimately than 100 superficially. Hii quote inatoka kwa Donna Tartt. Hii quote inatoka kwa Donna Tartt kwamba it's better to know one book intimately, ni bora ukakijua kitabu fulani kimoja kwa undani kuliko kuvifahamu vitabu vingi au kuwa umesoma vitabu vingi afu unavijua tu kwa juu juu.